Ubalozi wa Tanzania nchini Ufaransa na Ubalozi wa Ufaransa nchini Tanzania kushirikiana katika kuwasaidia wafanyabiashara nchini kupeleka bidhaa zao katika soko la Ufaransa. Hayo yamesemwa na Balozi wa Tanzania nchini Ufaransa, Mheshimiwa Samuel Shelukindo, katika kongamano la wafanyabiashara nchini Tanzania wanaouza bidhaa zao nje ya nchi lililoratibiwa na Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara nchini Tanzania, yani TanTrade.
Kuna fursa gani zilizoko nchini Ufaransa, fursa gani za wafanyabiashara wetu, kuna vitu gani ambavyo vinaweza vikauzwa. Kwa hiyo tukawasiliana na TanTrade, mamlaka ya biashara Tanzania, wakaweza kuwatafuta wafanyabiashara wenye nia ya kupeleka bidhaa zao nchini Ufaransa. Kwa hiyo lengo la mkutano huu ndio hilo. Kwa hiyo nilimuomba balozi wa Ufaransa naye aje ili aweze kusema machache, na amezungumza mambo mengi. Kwanza amesema kwamba balozi uko hapa kwa sababu unajua wafanyabiashara wetu wengi wanafikiri balozi labda kwa sababu ya visa. Hapana, sio kwa sababu ya visa. Kuna information nyingi. Ana information kuhusu watu gani wanaweza wakasaidia kule, ni agencies gani zinaweza zikashirikiana na wafanyabiashara wetu. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa nani kubwa, na tumepata wengi, wako karibu wafanyabiashara 100.
Kwa upande wake, Balozi wa Ufaransa nchini Tanzania, Mheshimiwa Frederic Clavier, amewashukuru TanTrade kwa kuratibu kongamano na kuongeza kuwa bado kuna uhitaji zaidi wa bidhaa za Tanzania nchini Ufaransa, hususan za kilimo.
It was important to have a follow-up on the main sector of agriculture. And I do thank very much the Tanzanian ambassador to Paris, Ambassador Shelukindo, and TanTrade to have organized this meeting. My view is that the expectations for adding more Tanzanian presence, economical presence, in France is very expected from my country. Today, the level of exportations of Tanzanian products in my country is less than 100 million euros. It means that there are more capacities for exportations. And I very do believe that the French market is adapted to export more capacities, mainly in agriculture, but not only, to France.
Naye Bwana Edwin Rutageruka, mkurugenzi mkuu wa TanTrade, amewataka Watanzania kuondoa uoga na kulichangamkia soko hilo, kwani bidhaa zake hazina tofauti na bidhaa zinazotoka hapa nchini.
Na Wafaransa sisi ambao tumetembelea kwa mfano yale maonyesho ya kilimo, wana bidhaa kama za kwetu, hazina tofauti, na zinatoka nyingine kwenye nchi za jirani, lakini originally zinakuwa zimetokea katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo unaposikia green beans, unaposikia bidhaa mbalimbali za matunda, mboga mboga, hata asali, kuna asali inayotoka Tanzania inakwenda kwenye nchi jirani, inawekwa kwenye vyombo, alafu inapelekwa kwenye soko la Ufaransa. Hata maua yanatoka kwenye Tanzania yanakwenda kwenye nchi jirani, alafu yanaingia Ufaransa. Kwa hiyo kitu ambacho nataka niwahakikishie, bidhaa zetu zipo tayari kwenye soko la Ufaransa. Hata data ambazo mmesikia zile kwamba tayari tuna export, ambazo na mimi ninazo hapa, zinaonyesha tu kwamba tunapeleka kwa sababu ya kutokea Tanzania, lakini mzigo unaokwenda kule kutokea Tanzania ni kama mara mbili ya tunachokipeleka katika namba tulizonazo hapa. Kwa hiyo nachotaka kuhakikishia Watanzania, tumekuwa na uoga, hatujiamini amini. Ukiambiwa soko kama la Ufaransa unaona kama ni soko linatisha, lakini naomba niwahakikishie kwamba Wafaransa nao ni binadamu kama sisi na wanakula vyakula kama tunavyokula sisi. Kwa hiyo Watanzania, kuwepo kwenu siku ya leo kumenipa hamasa kubwa.
Asante kwa kutazama channel yetu ya YouTube, na ili kupata matukio katika picha, tafadhali tembelea website yetu, ukurasa wetu wa Instagram na Facebook.